Zangu, mimi niko hapa kama mbunge wa viti maalum nikitokea katika mkoa huu wa Pwani. Napenda kuchukua fursa hii kuwaambia mama zangu, hili nililolifanya hapa ni juhudi za Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Hakika Mheshimiwa Rais amekuwa kiongozi imara na bora sana. Sisi kina mama lishe na baba lishe tuna kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Rais huyu, maana yeye ndiyo kinara na ndiyo champion wa nishati safi katika Tanzania yetu hii na katika mataifa mengine. Na tumeshuhudia Mheshimiwa Rais akileta Tanzania tuzo za aina mbalimbali akiwa yeye ni championi na kiongozi wetu mkuu wa nishati safi. Mama Samia oye! Ndugu zangu, majiko haya tunayoyaona yote yanayopika kwa sasa tunayotumia ni ya kutumia nishati safi. Walikuja ndugu zetu washiriki na majiko yao ya mkaa, lakini leo Mkuranga tunasema sasa basi kwa mkaa na kuni, sasa wakina mama tunaenda kutumia gesi. Hivyo tunaunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye anataka kuhakikisha wakina mama wote sasa tunatumia nishati safi. Mama Samia oye! Hivyo wanamkuranga tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na tunampongeza sana sana sana. Napenda kuchukua fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili la Mkuranga. Haya yote mnayoyaona mimi singeweza kuyafanya bila yeye. Pesa zote, gharama zote amenipa yeye. Namshukuru sana na Mungu azidi kumbariki. Sana sana kwa washiriki wote, lakini pia hongera na pongezi kubwa kwa washindi. Lakini nataka niwaambie mama zangu, ikiwa hujashinda leo basi kesho utashinda. Mwezi ujao nafanya Pilau Festival. Kwa hiyo mwambie mwenzio, amwambie mwenzie, tuje hapa tukutane kwenye nini? Pilau Festival. Nikitoka hapo mwezi unaofuata nina mashindano ya nyama choma hapa hapa. Wakina mama oye, wakina baba juu. Kwa hiyo nawakaribisha sana, tuendelee kushirikiana na tuendelee kushikamana katika majambo yetu ya haya ya kijamii. Nawapenda sana. Lakini
Tunashukuru sana kwa sababu majambo haya yanatufanya tuwe tuna umoja, upendo pamoja na mshikamano. Na umoja, upendo na mshikamano maana yake hufanywa na matukio kama haya. Leo imekusanya watu kutoka Mwanambaya, imekusanya kutoka Mwandege, imekusanya kutoka sehemu tofauti tofauti mpaka watu wa Nyamato. Hakika majambo haya yakiwa endelevu, masuala mazima mshikamano atakuwa yanaendelea. Kwa hiyo nikupongeze sana kwa kudumisha upendo, umoja na mshikamano katika wilaya yetu ya Mkuranga. Mungu akubariki sana mama. Tufikishie salamu nyingi sana kwa mbunge wetu wa jimbo la Mkuranga, Mheshimiwa Alhaji Abdallah Ulega, kwa sababu nimesikia zawadi nyingi zikitolewa hapa, amekuwa ni mmoja wa kuunga mkono jambo hili. Na kwenye hotuba yake mwishoni alisema ya kwamba nawashukuru sana watu wa Mkuranga, nawapenda sana watu wa Mkuranga, lakini akasema anaahidi umoja na mshikamano kwa watu wote wa Mkuranga kwenye bajeti yake aliyotoka kuisoma. Na hakika yale majambo tunayaona anafanywa kwa vitendo, kwa sababu tumeacha maneno na sasa tunaonyesha vitendo. Na hivi vitendo vinavyofanyika, hakika mbunge wetu wa jimbo la Mkuranga anahitaji umoja, upendo pamoja na mshikamano. Mungu amjalie na ambariki sana kwenye shughuli zake za kikazi Lakini sambamba na hivyo, tunapenda pia kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan.
Sana.
Tumesikia kwamba mama zangu wanakwenda kutumia nishati safi, hatakwenda tena kutumia kuni, kwa sababu ukiangalia hapa dada zetu wengi sana wa Mkuranga hawajaolewa kwa sababu wanapikia sana kuni, macho akiwa mekundu, vijana tukiangalia angalia tunasema mbona kama wachawi. Kwa hiyo mheshimiwa mgeni rasmi, wakienda kupata nishati safi, hakika tunategemea ndoa nyingi sana kwa dada zetu wa Mkuranga. Baada ya kusema hayo, niseme ya kwamba Mungu ibariki Tanzania, Mungu abariki sana watu wa Mkuranga. Asanteni sana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, nikushukuru kwa namna unavyojitoa, na mimi nataka niwaambie wana Mkuranga, nimekuwa shuhuda, ulikuwa ukifanya mambo makubwa huko awali kabla hujawa mbunge. Maana na hili nataka niwaambie watu wa Mkuranga, mnaweza mkaanza kusema anayafanya haya kwa sababu juzi kapata ubunge. Nimemshuhudia Mheshimiwa Mariamu akiyafanya haya Ya kuwashika mkono akina mama wajasiriamali, wafanyabiashara wadogo wadogo 2023 nikiwa katibu wa CCM wilaya ya Kibiti. Hebu tumpigieni makofi.